Crazy Rocket now available on PMBet.
Ngoja bwana. Yaani
Una Harry Maguire alafu una Rushine De Reuck, wewe unamchukua nani?
nalo namuuliza.
Mimi nakuuliza wewe yule friji bovu Pasco, kwa sababu una Harry Maguire alafu unakwenda kwenye UEFA Champions League finali dhidi ya Man City au dhidi ya Liverpool ya moto au dhidi ya Arsenal ya Martinelli.
Bwana, hebu mheshimiwa Harry Maguire. Tafadhali, tafadhali.
Unanielewa vizuri?
Tafadhali bwana.
Mimi nakwenda na Rushine De Reuck. Kwanza utulivu wako.
You have to put some respect to Harry Maguire.
Nakwambia Harry Maguire
My brother, you have to put some respect.
nakwambiaje mimi namrespect Maguire, lakini kwa Rushine De Reuck atakaa benchi sana, atashika viatu mno pale benchi bila kuvaa. Kwa huyu jamaa, huyu ni hatari, ni mchezaji wa daraja kubwa sana Rushine De Reuck. Nyinyi hamumwangalii, muangalie kwenye engo.
Lakini amekosa nafasi ya kucheza Masandawana, Mamelodi Sundowns. Then wewe unamrank mchezaji kwa level hiyo kwamba anapaswa kumweka bench Harry Maguire.
Yaani unajua
Una disrespect kabisa mpira wewe.
friji bovu ni kwamba wakati mwingine mchezaji kukosa nafasi kwenye kikosi ni mapenzi ya mwalimu, sio uwezo wake. Jana tumemuona Abraham Morrison, a new star, a new king star, a new lion, a new Lionel Messi uwanjani pale. Amepewa nafasi, ameaminiwa, ameonyesha uwezo. Gifted, talented player, is a little baller. Nani ambaye hajafurahia kiwango alichokionyesha Abraham Morris jana?
Kwa hiyo fan club watakuwa na wanyima raha.
Lakini kama asingepewa nafasi ya kuonyesha uwezo wake, hakuna ambaye amemuona. Kwa hata Rushine De Reuck huko alikotoka Masandawana na Mamelodi Sundowns hajapewa nafasi na kocha, lakini haimaanishi kwamba hana uwezo. Kuna wachezaji wengi wakubwa wana uwezo mkubwa, lakini kocha hawapi nini nafasi. Kwa mfano, sisi tusingejua kama Friji Bovu au W Pasco ni mtangazaji bora nchini, lakini alipopewa nafasi ya kuonesha uwezo wake ndio jamii ikajua, kumbe huyu mwamba ni hatari. Understand? Yes, kwa hata Abraham Morris jana tumemsifia na kumpigia makofi uwanja mzima, ni kwa sababu amepewa nafasi, kaaminiwa, kaaminika, kaaminisha watu, kaonesha uwezo wake na kila mmoja anamuimba. Unaelewa? Maana yake angeendelea kukaa benchi bila kuonesha, bila kupewa nafasi, asingeonesha talent ambayo anayo. Kwa the same to Rushine De Reuck. Ndio maana nakwambia mimi ukiniwekea Harry Maguire na Rushine De Reuck, namchagua Rushine De Reuck, tutakuwa naye kwenye mechi kubwa, kwa sababu kwanza ni mtulivu. Yaani
Hebu tupe vitu ambavyo anavyo Rushine De Reuck.
kwanza utulivu, sifa yake kubwa sana ni utulivu. Unaelewa? Lakini pili, ana umakini wa hali ya juu anapotaka kuliendea jambo, mpira unaokuja na mpira ambao uko mguuni mwake. Tatu, na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwenye eneo sahihi. Apige back pass haina madhara kwa golikipa wake, au apige mpira mrefu ambao hauna madhara kwenye eneo ambalo anahudumu kama mlinzi. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Nne ni good passer, ni mpigaji mzuri, accuracy. Sikumbuki ni lini ambako amewahi kupoteza nafasi. Tulikuwa na Shemaloni Fondo. Kila mechi anapiga pasi mkaa. Tunafungwa. Lakini toka ametua huyu mwamba, sijawahi kuona lini kuna pasi kapiga imekosewa. Ni mpigaji pasi mzuri. Tatu, ni mtu ambaye ananusa hatari wakati hatari haijafanyaje? Haijatokea.
Yaani risk take.
Yes, anakwenda kuidhibiti. Hiyo ni tano. Sita, ni mzuri kwenye mipira ya juu, kwenye kuruka. Mabeki wengi huwa waruki, wanategea. Kwa hiyo wakikutana na maforward warefu wanafungwa. Huyu ni mwamba, ni mzuri. Lakini vibaya mno.
Kwa upande wana jicho la kuona mchezaji.
Lakini saba, ni mzuri kwenye tako ambayo haisababishi madhara. Tuliona kwenye mechi ya dabi alipiga tako kwenye box na akachukua mpira wangu.
Clean tackle ile.
Yes! Huyu hizi ndio sifa za Rushine De Reuck, mchezaji ambaye sisi tunamuimba asubuhi, mchana, jioni.
Sasa acheze na nani? Maana pale Simba wakana yeye ndio bora kuliko wote.
Mimi namuona akipea na yule Chamou Karaboue, inspector. Wana
Au huyu mdogo wa mdogo ampe nafasi tu.
hapana, nani sono?
Nangu.
Ni mzuri nangu, lakini ni mzuri sijakataa, ni mchezaji mzuri, hata jana ameonyesha uwezo wake na ndio endelee kumpa nafasi, lakini naiona kuna zile mechi intense Inspector Chamou Karaboue akipea na Rushine De Reuck. Hawacheki na wote. Angalia mechi ya kule Gaborone kwenye CAF Champions League, namna ambavyo walikuwa wale jamaa hatari. Unajua kuna wakati walibadilika tukaza wanarudisha goli ni, lakini wale jamaa Chamou Karaboue pamoja na Rushine De Reuck walisimama imara wakiwa na weredi, technical ability hali ya juu, tukamaliza mechi tukiwa hatujaruhusu goli. Maana yake ni watu wa kupongezwa.
Sawa, sasa tuje kwenye mchezo wa jana. Kiwango cha Simba kipindi cha kwanza hakikuridhisha. Katika eneo la kiungo mipira ilikuwa haifiki vizuri mbele mpaka watu wakaanza kumchukulia poa poa the Black Lion Jonathan Sowah kwamba sasa vipi, mbona ndo anarukaruka tu pale mbele. Baadaye mabadiliko akafanyika, tukaona Alassane Maodo Kante akaingia ndani, Na Morris Abraham tukaanza kuona mipira ikifika vizuri. Nadhani Simba wanapaswa kuboresha nini kwenye kikosi chao ili Jonathan Sowah the Black Lion afunge magoli ile suitable way, sio anahangaika kama ambavyo alivyokuwa last season Singida alikuwa anafunga sana magoli.
Klabu ya Simba jana mapungufu yalionekana first half kwenye kiungo namba 8 pamoja na namba 10. Sehemu ambako kwa hudumu Mzamiru Yassin pamoja na eneo ambao wachezaji Charles Ahoua alikuwa halina unyumbulifu wa hali ya juu. Though alifunga goli, unaelewa? Ndio mimi nilikuwa nimekaa pale jukwani, jamaa mmoja akaniambia, "Dr. Mo, mbona timu leo haichezi vizuri?" Nikamwambia hapana, ni kwa sababu kwanza physical fatigue, lakini pia mental fatigue. Wamesafiri umbali mrefu kutoka Botswana kwenda South Africa kuja Tanzania. Ni safari zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo hawa wachezaji inawezekana wacheze vizuri kwa sababu wamechoka, unaelewa? Nikamwambia hivyo. Lakini pili, ukiangalia kiutaalamu, Mzamiru Yassin ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu. Of course usitarajie atakupa ile game tough, game time nzuri, unaelewa? Lazima atakuwa na kupaa pwaya. Ndio maana jana unaona hakutoa game time nzuri sana. Lakini hakuna ambaye hajui umuhimu wa Mzamiru Yassin Selemba, Saidi Selemba. Ukiangalia pasi nyingi alizokuwa anapiga Mzamiru Yassin zilikuwa ni pasi ambazo zilikuwa ni incomplete pass, ni pasi ambazo zilikwenda kwa adui, unaelewa? Pasi zaidi ya 4 alikuwa apoteza na mipira kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo eneo la kiungo likawatawaliwa, likawa halina ubora. Kwa tukakosekana muunganiko wa timu ya nyuma na timu ya mbele, hasa kwenye build up phase na transition phase to attacking, unaelewa? Tunaanza vizuri kwenye eneo la nyuma, tukija katikati timu inakatika kwa sababu haina hiyo progression, haina huo mwendelezo wa kufanya ile good link timu ya nyuma na timu ya mbele, kwa kukosa kiungo mzuri mnyumbulifu, central midfielder namba 8 ambaye angeweza kufanya majukumu hayo. Eneo la kucheza Mzamiru Yassin ndio eneo potential ambalo timu inaangalia kama kulinki. Lakini ukiangalia pia saidi namba 10, Jean Charles Ahoua kwenye makaratasi alikuwa namba 10, lakini akai kwenye eneo lake most of time anacheza pembeni, kushoto au kulia, unanielewa? Na ndio maana alipokuja Abraham Morris alipoingia katikati, akatoka Mzamiru Yassin akaingia Alassane Maodo Kante, timu ikatulia kwenye eneo la kiungo na Abraham Morris akahudumu zaidi ya namba 3, acheza kama kiungo mshambuliaji, kama wingi namba 7, na wakati mwingine kuja eneo la defensive, ndio timu ikaanza kucheza na kupossess mpira muda mrefu, walau pasi 7 mpaka nayo unaziona, na ule mwendelezo unauona kwamba wow, sasa timu inacheza vizuri. Na ndio maana huku jukwani kia Dr. Mo, Dr. Mohamed Hamis, tuko na kanga tu chips baada ya bwana mdogo kuingia zile turning zake.
Kwa hiyo kuna kitu unaamini kwamba Jean Charles Ahoua, he's not a good playmaker. Ni mchezaji ambaye zaidi anasema individualist, mchezaji ambaye zaidi ni anajinufaisha yeye kwenye matukio, lakini sio kuisaidia timu hasa katika eneo la washambuliaji kufunga zaidi magoli, kwa sababu sio decorator mzuri. Yaani utakuwa matukio tu, na kuna wakati timu inapoteana kwa sababu ya yeye Jean Charles Ahoua.
Yeah, Simba inahitaji namba 10 mwingine zaidi ya Ahoua ili tuweze kufikia malengo. Ahoua ukimwangalia ni he's a good player, lakini ni takwimu zake zinambeba kwa matukio tu makubwa. Kwa mfano kuna set piece, kuna mpira ya kona, mipira ya kufa ba faulo na penalty. Lakini ile collective performance ya team kwamba ameunganisha yeye kwa 100% na kupa 30%, unaelewa? Kwa hiyo inahitaji mtu mwingine wa ziada. Ndio maana hata mwalimu aliondoka Fadlu alisema anahitaji X factor. Ndio maana namba 10 ambaye anaweza akawa ni mnyumbuifu. Unamwona yule Elimukono. Ile jamaa alivyocheza au unaona alivyokuwa anacheza Abraham Morris.
Hatari El Nino anajua
Ahoua anatakiwa awe ni zaidi ya Abraham Morris kuna eneo la wacheza Ahoua, kwa sababu ni eneo potential kwenye team. Ndio maana siku hizi duniani kwenye modern football wanacheza na viungo namba 10 wawili ili kurahisisha mpira wa mbele na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Ndio maana timu zote duniani sasa hizi zinacheza namba 10 hawa wawili. Ile kucheza namba 10 mmoja ni mpira wa kizamani, na sisi tunacheza namba 10 mmoja kwa sababu wachezaji 10 wawili sisi hatuna, unaelewa?
Maema.
Maema ukimwangalia he's a good player but not sharp. Hana maamuzi yale ya haraka haraka. Unajua ile kwa mfano ukimwangalia Luis Jose Miquissone kipindi kile au Clatous Chota Chama alikuwa anacheza kipindi kile ni tofauti na anavyocheza leo Maema. Ni mchezaji mzuri lakini bado hajawa kuna ule ubora ambao sisi tunautaka kwamba yes nao tuna namba 10 side 10 creator, kwamba leo mwalimu Kafe mipango yake anacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns au National Al. Kuna mchezaji X ambaye anaweza akupa matokeo akaamua game bado. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kuwapa muda hawa wachezaji waliopo, mwalimu aendelee kuinitiate mifumo, benchi la ufundi liendelee kufanya kazi yao ili tuwatengeneze wachezaji ambao watakuja kwa potential kuna eneo potential kama namba 10.
Nabi Kamara ni wanamuita ni versatile player, mchezaji anaweza akatumika maeneo mengi au kiraka uwanjani. Amesajiliwa kwenda kucheza namba 2 fullback left, lakini ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana uwanjani. Akicheza fullback left na akicheza kama central midfielder, Wapi ana enjoy zaidi na wapi anamudu zaidi?
Nabi Kamara nilivyomuona akicheza kama central midfielder, akicheza kama kiungo namba 8, ana enjoy sana mpira sana na anakuwa ni muhimu na anakuwa ni moja kwa moja na faida na timu, kwa sababu kwanza pasi zake nyingi ni za mbele, front pass. Anapiga key passes, anaweza kukokota mpira, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri sana akicheza kama central midfielder. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona.
Sawa, na kwa ujumla mmepiga bomu mochwari jana. Piga bomu mochwari, mnajisifia sana nyinyi.
David Pasco, ushindi ni ushindi. Fountain Gate ni timu kubwa.
Sasa Fountain Gate ni timu haina wachezaji, mnaenda pale mnajipigia goli tatu, mnatamba, mnashangilia sana.
Fountain Gate ni timu kubwa ambayo imekamilika kwa sababu iko ligi kuu. Ingawa inacheza championship, tukisema watu tumepigwa bombo shale.
Haijakamilika jana. Wachezaji pungufu wale.
Pungufu akiwa amecheza 11 uwanjani.
Mabadiliko hamna.
Sasa
Wewe unajua namna ambavyo hali inakuwa ngumu sana kucheza dakika 90 kwa timu inayobadilisha wachezaji kama Simba.
of course mimi kwanza niseme leo kupitia mic hii na Jafet Makao. Unajua Jafet Makao yupo kwenye bodi. Ni mmoja ya wajumbe wa bodi ya ligi, unajua eh? Anaferi wapi kutimiza haya matakwa ambayo kila mwaka inakuwa yeye anapelekea kupata hii kazi ambayo inamkuta. Msimu uliopita tumecheza na sisi KMC pale, wachezaji karibia 6 au 7 hawakusajiliwa kwenye mfumo kama nakumbuka. Tukawapiga bao 4. Msimu huu the same. Anaferi wapi? Lakini pia TFF wanapaswa kusaidia vilabu vyetu. TFF ambayo ndio baba wa mpira wa miguu, kama kuna timu inakuwa na machangamoto mbalimbali, hasa hizi za ligi kuu ambazo ndio image ya mpira wa Tanzania tunapoangalia, wanapaswa kuwasaidia. Kama unajua wakati mwingine kuna watu hawajui kufanya hii communication, weledi, maarifa na njia za kupenetrate. Kila mmoja ana njia zake. Lakini kwa sababu Tanzania mpira wa Tanzania uko chini ya TFF, TFF anatakiwa achukue dhima ya kuwasaidia vilabu hivi ambavyo vinapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wasiishie kuachia kwamba ni matatizo ya vilabu watajijua wao, hapana. Wao kama baba wa mpira nchini wanapaswa kuingilia kati na kuwasaidia vilabu pale vinapoonekana kwamba vina shida kama hizi, ili kuondoa hizi sintofahamu. Mimi binafsi sijisikii vizuri kwa changamoto ambayo wanapitia Singida au Fountain Gate. Ni binadamu wenzetu, ni Watanzania wenzetu, nao pia ni sehemu ya mpira wa Tanzania. Tunatamani tuende Babati kwa raha kule tukale kuku, tukitizama mechi.
Sasa wakishuka tutaendaje kula kuku sasa?
Sasa wakishuka kuku tutakulaje kuku wa pale?
Kuna raha kule bwana.
Manyara kuna raha bwana, kuna kuku watamu. Sasa sisi binafsi katika mikoa ambayo tulikuwa tamani isikose mechi ni Babati. Yaani kuna raha shabiki wa mpira kwenda Babati, kitu ambacho nakipenda. Kwangu mimi ni ibada. Kwangu mimi ni ibada. Ni sawa na ufe kwa ajili ya kupigania dini. Umekufa ukiwa shahidi, maana yake unafikia peponi. Kwa hiyo mimi kitu ninachokipenda nikiwekwa ndani polisi nikafungwa kwa sababu ya kitu nikipenda, kwangu mimi ni ibada na ni sehemu ya maisha. Unaelewa? Simba mimi naipenda, nimezaliwa ndani ya familia ya Simba. Nimemkuta babu yangu mimi akisikiliza Simba kupitia redio Mkulima, redio ile ambao yaani nazaliwa na mkuta babu anatukusanya siku ya Simba na Yanga zinacheza, anaambia mjukuu wangu kananikie betri. Zamani kuna betri fulani zile za National zile zinaanikwa juu pale, zikishaanikwa kuna jua zinachaji upya, tunaweka.
Nation.
Kwa hiyo saa 10 tunajikusanya kwenye mti pale nyumbani kwetu, kuna mti fulani mkubwa, nakaa chini ya babu.
Kwa hiyo ni Mandela wa Simba.
Yes, kwa hiyo sasa ulisi huo ndugu yangu nimelisia toka niko utotoni. Baba yangu Simba, mama yangu Simba, familia yangu yote Simba. Kila kitu changu mimi ni Simba. Hivi unafikiri kuna mtu ataniambia nisipende Simba leo?
Siku tatu,
Nilikaa siku 4.
siku 4.
Mimi nimelala ndani siku 4.
Umeliwa sana na wadudu wale.
Nimeliwa sana na mbu. Unaona, kwa hiyo nimelala siku 4 kwa ajili ya Simba, lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu ni sehemu ya kunijenga kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo sasa hivi umebadilika.
Nimebadilikaje? Kwa sababu
Hautawasema viongozi.
mimi unajua
Ukiwasema unawekwa ndani. Wanakukamata kama kuku.
yani iko hivi. Kuna mzee mmoja nilimsikia anasema hivi. Alikuwa ni mzee Magoma, anasema hivi vilabu ni vya watu. Unajua hakuna mwenye cheti cha kumiliki Simba.
Sawa sawa.
Yaani hayupo mwenye certificate anaweza kutoka leo akaniambia hii Simba ni ya kwangu. Simba ni ya Watanzania wote ambao wana mapenzi na Simba hiyo.
Sawa sawa.
Ni sawa na Yanga ilivyo. Kwa hiyo mimi na haki ya kuisemea Simba, na haki ya kuipigania, na haki ya kuipenda, na haki ya kuililia na kuifuata kwa kote, kwa sababu ni klabu ambacho kina interest na maslahi ya umma.
Okay.
Na hakuna kunisuia. Yaani hayupo kuniambia usipende Simba wala usishabikie Simba. Huyo hayupo na hajawahi kuzaliwa na hatozaliwa. Sasa kwa hiki ambacho kilitokea, kuna mzee alikuwa anasema, mzee Magoma ananiambia hivi vilabu ni vya watu. Ukijiona kiongozi labda huwezi kuongea na watu, huwezi pressure zile za kusemwa au za nini, kaanzisha timu yako. Mzee Magoma alishazungumza hivyo vitu. Lakini simaanishi kwamba Namwambia huyu akaanzia timu yake. Ni kwamba najaribu kuonesha kwamba hivi vilabu ni vilabu vya aina gani. Ukiwa uwanjani pale, juzi Yanga wamecheza, watu wakaanza kumlaumu Romain Folz, waondoke, viongozi wanazingua. Ukiwa kiongozi ambaye una short temper, una hasira za karibu, utakuwa unagombana kila watu na watu kila leo, kwa sababu unamiliki, unaongoza watu wa kaliba tofauti tofauti, wa aina tofauti tofauti.
Unamfukuza.
Unajua mpaka machizi wapo, wanashangilia Simba, wanashangilia Yanga, watu ambao ni pia. Kwa lazima uwe na hekima katika kuongoza watu. Fikiria kwa mfano labda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, angekuwa anajibishana kila Mtanzania ambaye anamkosoa, angekuwa hana sifa za kuwa kiongozi bora. Lakini kiongozi bora kwa sababu anajua mimi ni kiongozi, kwa wazuri na wabaya wote ni wa kwangu, wenye changamoto na wasiokuwa changamoto wote ni wa kwangu.
Hapana.
Kwa hiyo kiongozi wewe ni jalala, unatupiwa lawama kila lawama unatupiwa wewe.
Kwa hiyo wewe kulala ndani kwa ajili ya Simba sio shida zako.
Mimi kwangu sio issue.
Crazy Rocket now available on PMBet.